Niliyozungumza, nataka sasa nichukue nafasi hii nitambue wabunge wa ODM ambao wameambatana na Madam Chair. Kwa sababu ya muda, kujeni hapa tafadhali. Wabunge tafadhali, mpaka kieleweke, kieleweka tafadhali. Viongozi ndani ya ODM, wacha sasa niwapatie nafasi wajitambue. Ninaambiwa nyinyi ambao mko kando msonge kidogo hapa karibu. Msonge hapa. Msonge nyinyi ambao mko mbali tafadhali msonge. Endelea.
Wana ODM oye! Vijana oye! Oye! Kweli nyinyi ni wana ODM na kweli nyinyi ni jeshi la baba. Kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mwakilishi wa mama kutoka jimbo la Migori, na nimekuja hapa kwa ndugu yangu Ken Chonga nijionee na macho vile boma lake ni boma la Odi Odi. Asanteni sana, sitasema mengi. Tumekuja hapa ili tuwakumbushe, ila Biblia inasema wakumbushe hata kama wanajua, si ni kweli? Tumekuja kuwakumbusha ya kuwa kwa bahati mbaya baba alituacha, lakini baba ndio alienda, ODM limebaki na liko imara na iko na wafuasi wake ambao ni akina nyinyi na sisi. Tutakuja tena ili tufanye ziara mengine. Kwa leo ni salamu na kuambia katika jimbo hili lenu wote tuko kwa broad based government, na tutazidi kukaa pale ili tufanye kazi pamoja, tuunde serikali ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Amjambo. Alumewo. Ache. Ache oya. Wapi kelele ya Ken Chonga wewe? Sasa kwa majina ni Mama Zamzam Chimba Muhammad, Mama 001 kutoka Mombasa. Na mimi leo nimekuja kuambia chama ni OD. Chama ni OD. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi, ni kuambia tu. Huyu ndugu yangu Ken Chonga mnamuona? Si anafanya kazi? Mtamregesha? Mtamregesha Ken Chonga? Mtamregesha tena? Na huyu Mung'aro mtamregesha? Mung'aro oye! Na Mama G mtaregesha? Bas, mimi niseme tu Pwani tumejipanga, na kwenye meza ya mzunguko lazima ndugu yetu Hassan Joho atakaa pale aweze kutukatia mkeki yetu, si ni kweli? Wangapi wanapokea salamu ya Hassan Ali Joho? Nione kwa mikono. Wangapi wanapokea salamu ya Baba Oburu Odinga? Asanteni sana na Mungu atubariki sote.
Anachukua, anaweka wa, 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 wa.
Wanakilifi oye! Kama unajua wewe ulikuwa jeshi la baba, hebu tusalamiane hivi kwa hewa. Vijana wa Kilifi mko sawa? Kwa majina mimi naitwa Rene Mayaka, mimi ni mbunge kutoka huko Nyamira, na mimi ni kijana wa hapa chama chetu cha ODM. Na mimi nataka kuambia wana Kilifi, mnajua nyinyi mnapatianga ODM 100% pale bungeni, si ndio? Na nyinyi mnapenda wabunge wenu, si ndio? Huyu ndugu yangu Ken Chonga, mimi na yeye tulikuwa baadhi ya wale wanabunge ambao walipatiwa chairpersons wakati ambapo broad base iliingia. Sasa mnataka tutoke hapo tuende.
Na hii chama sasa inaongozwa na baba yetu mwingine ambaye ni Oburu Oginga, si ndio? Nyinyi kama vijana na jeshi ya baba lazima tusaidiane, tuhakikishe ya kwamba tunachunga chama chetu kutoka hapa Kilifi mpaka huko kwetu Nyamira, si ndio? Na pia musaidie mumuunge gavana wenu, si ndio? Gavana anarudi ama arudi? Wapi tutam ya gavana? Wapi three term ya Ken Chonga? Wapi three term ya Mama G? Na wangapi wanasema Mama Gladys Wanga kama national chair aendelee kusaidia kuongoza chama? Abdul Swamad kama DPL. Na sasa hivi tuko na acting secretary general anaitwa Catherine Omanyo, mama ambaye yuko mshupavu, na tumesema ya kwamba sisi wote lazima tuungane tuhakikishe ya kwamba hii chama chetu cha ODM imekita mizizi, si ndio? Haya, asanteni sana, tusalamiane hivi kwa hewa ndio niambie watu wa Nyamira ya kwamba Kilifi mko gangari. Asanteni.
Fula Ngenge.
Awero winy ruoth godhiambo, awero sirikal ng'ani galagala. Ai.
Haya, haya, haya. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Badi, maarufu ni Fula Ngenge. Leo niko hapa Mtwapa kusema sisi kama ODM tuko imara, na kabla sijaendelea zaidi, hapa Mtwapa tuko na rafiki, ndugu, mchapakazi, piga nduru ya Ken Chonga, nisikie Ken Chonga oye! Ken Chonga oye! Mimi kusema kweli, leo tumezunguka sana, muda hauko na sisi, lakini message ambayo tunataka tuseme ni kwa kuwa ODM ni chama ambacho kiko imara. Alafu jambo la pili tunataka tuseme na wafahamu vizuri, kinara wetu wa ODM si mwingine ni Oburu Odinga. Alafu vile vile tunataka tuseme kuwa chama cha ODM kikiweka maamuzi yake, wewe nani mwenye kujifanya watakuleta nyef nyef? Hivi sasa umepelekwa nyumbani. Na vile vile tunataka tuseme yule msichana ambaye amechukua nafasi ya Secretary General wa chama cha ODM, piga nduru ya msichana wetu Catherine oye! Catherine oye! Na wale wazee ambao jana umri wao wanaweza kumzaa Catherine, ati wanasimama wanasema hafai, ati kwa ajili hajasoma. Leo tunataka tuambie, tulikuwa twatafuta SG wa ODM, wao ambao wanao waliosoma wende wakawapeleka kwa headmaster, lakini sisi hatutaki headmaster, tulikuwa tunataka SG wa chama. Piga nduru ya Catherine hapa hivi. Mwisho kumalizia, jamani, serikali iliyoko ya William Samoei Ruto hivi sasa tumeingia nao katika broad based government, na kusema ule ukweli, hatuwezi kufanya mazungumzo ikiwa sisi ni fragmented lot. Chama cha ODM lazima kije pamoja. Wana ODM tushikane, ndio sababu tuweze kwenda mbele. Mimi nilivyosimama hapa nataka kumpongeza gavana wa hapa, piga nduru ya gavana Mheshimiwa Mung'aro oye! Alafu vile vile kwa vile hapa ni karibu na Mombasa, nasema sitaki kumalizia kabla ya kupongeza kazi nzuri anaoifanya Deputy Party Leader Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Kutoka alipochukua hatamu ya uongozi, assignment yake ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kiti cha Magarini tumechukua, na kiti cha Magarini tuliweza kukichukua. Piga nduru ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Vile vile hapa tuko na Gavana Mung'aro, onyesha kwa mikono, Mung'aro tosha, Mung'aro tosha, Mung'aro tosha, Mung'aro tosha. Tuko na mama ambaye ni chairperson ambaye ni Gladys Wanga. Huyu mama nataka kuambia Ukija vibaya hata ndoo pia anaweza kubwaga nao chini. Piga nduru ya mama ambaye ni Gladys Wanga. Kwa hayo mengi nawashukuru, nasema Mtwapa mmejitokeza. Juzi rais alianzisha affordable housing hapa. Bwana Ken Chonga, nikiwa mjumbe wa Jomvu, hawa watoto wetu kuna mainjinia, hawa watoto wetu kuna maelectrician, hawa watoto wetu wana tajriba mbalimbali. Mradi huo wa serikali wapewe vijana wetu priority ya kwanza kabla kupeana mtu mwingine. Asante, Mungu atubariki.
Asante, asante Badi. Kabla sijaingia ulingo wa Kilifi, tulipofika MCAs, najua MCAs wengi wamesafiri wako India. Sijui kama kuna yule ambaye yupo. MCA. Oh, Brown. Kuna MCA yote?
Asanteni sana, asanteni sana. ODM! ODM! Wacha tushukuru Mungu siku ya leo kwa sababu jeshi la baba liko ndani likiongozwa na mstahiki gavana na gavana Abdulswamad Shariff Nassir. Sisi naamini watu wa Kilifi South sote tuko ndani ya ODM. Tuone mkono juu. Asanteni sana. Mimi sina mengi, lakini ninaunga mkono yale mabadiliko yaliyofanywa kwa SG, yule mama yetu ambaye juzi tulimwona amesimama kidete na ako kangari. Saa hii tunasema ODM izidi kwenda mbele, na sisi kusema ukweli tuko ndani ya ODM na tunaendelea kuwa ndani na kuhakikisha kwamba viti vingi kama hapa Kilifi South, mbunge wetu huyu Ken Chonga alihakikisha kwamba ndani ya Kilifi South tulipiga 5 ya ODM. ODM! Gavana wetu tutam, nani wapi yuko? Piga nduru wewe! Na Ken Chonga wetu 3 bila break. Asanteni sana.
Haya, sasa nataka niwatambulishe. Tuko na viongozi MCAs kutoka Nairobi ambao pia wamekuja hapa. Tafadhali, najua hapa hamtaki kura, hapa ni kutaja jina kisha mrudi pale. Sawa sawa, karibu.
Mheshimiwa Stazo Mung'ala, ODM. ODM. Si tunasema hakuna mambo ya acting. Wewe ni SG Catherine Omanyo. Wewe ni SG, kalia kiti vizuri. Sawa sawa. Si watu wa nyumbani tumekupatia baraka. Asanteni sana.
Haya, ODM. Mimi ni Mheshimiwa Lawi Komanda, mimi ni MCA wa pale Sarang'ombe Kibra Ward, bedroom ya baba. Tumekuja hapa kujiunga na wenzetu ambayo walisema ya kwamba katika ODM lazima tuwe na heshima. Si tumekubaliana? Heshima kwa viongozi wetu, heshima kwa Baba Oburu, heshima kwa Mama Gladys Wanga, heshima kwa Junet, heshima kwa viongozi wote ambayo wamechaguliwa na ODM. Thank you very much.
ODM. Kwa majina na Mheshimiwa Daniel Oria, MCA Malindi Dandora. Sisi tunasema hivi kama Nairobi, direction tunapewa na Daktari Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed. Asanteni sana.
Mheshimiwa Catherine Okoth, Nairobi. Mimi nalinda ground under leadership ya Daktari na Gladys Atieno Nyasuna Wanga na Junet.
Haya, mi naitwa Mheshimiwa Wilfred Odalo Rafuok, MCA Mathare, tuko broad base. Asanteni.
Wapwani hamjambo? Wapwani hamjambo? Kwa majina najulikana kama Alionya Roslyn. Mimi ndio Gen Z wa chama na chairperson wa Young Captains. Na sisi kama Gen Z tumesema hivi, hatutaki maandamano tena, tunataka tukuwe na dialogue ndio kazi tupate, masomo yetu ikuwe sawa na pia wazazi wetu health yao ikuwe sawa. Asante sana.
Mtwapa oye! Kwa majina naitwa Nicholas Okumu kutoka Nairobi, mheshimiwa, na kwa niaba ya watu wa Busia Niko na Gavana Otuoma hapa na tuna endorse SG wetu ambaye ni Catherine Omanyo. Asante sana.
Haya, wanapwani hamjambo. Mimi naitwa Jojo Chola. Mimi ndio nilitoa Magerer kwa ofisi. Huyu alitolewa na declaration akafanya nyef nyef. Niko njiani naenda Nairobi, Sifuna tayarisha, Ochola na kutoa tena. Asanteni.
ODM. Mimi naitwa ODM Odhiambo David Magoba, MCA Lower Savannah Ward. Nairobi ni baba, Nairobi ni Oburu, Nairobi ni Wanga na wote wa ODM two term. Asanteni sana ODM.
Haya, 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 haya. Hapa eh. ODM hoye! Mtwapa hoye! Nione tatu ya Ken Chonga. Namna hiyo. Nione mbili ya Mung'aro. Mimi kwa majina najulikana kama Mheshimiwa Katana PK, mjumbe ya Kaloleni, jirani ya Ken Chonga. Kwa sababu wakati umeenda, nataka niseme hivi. Sisi kama wapwani hususan Kilifi, sisi tuko ndani ya chama cha ODM na mwenyekiti wetu ni Gideon Maitha Mung'aro, mweka hazina ni Paulo Katana. Hapa Kilifi, kwa sababu sisi tuko chama cha ODM, katika mazungumzo yoyote ambayo yatafanyika na chairperson yuko hapa, pale ambapo ODM ina candidate, wale wengine tufanye ile tulifanya Magarini, na mambo ya nomination sana hatutaki. Yule ambaye yuko strong apewe tikiti, tuzuie chama. Namna gani? Barikiweni, barikiweni, barikiweni.
Haya, watu wa Kilifi South, hamjambo? Mashemegi zangu mupo? Waume zangu mupo? Si munajua mimi niliolewa hapa? Si munajua mimi niko na mtoto wenu hapa? Kwa hivyo mimi ni bibi ya watu wa Kilifi, Kilifi South, si ni hivyo? Watu wangu, nataka niwaambie hivi. For the past 20 plus years sisi tumekuwa tukimpigia rais. Rais wetu amekuwa ni Raila Amolo Odinga, si ni hivyo? Na tunaona maeneo mengine ya Kenya yameendelea kuliko sisi. Wenzetu kule barabara ni nzuri ama si nzuri? Wenzetu kule mashule yameboreka ama hayajaboreka? Kuna makosa sisi saa hizi tukisema tunaenda kuzungumza na William Samoei Ruto. Sisi Ruto amekuja kututongoza watu wa ODM, si ni hivyo? Na mwenye kutongoza kila siku lazima aseme ana nini kwenye meza. Na sisi ambao tuko katika upande wa Oburu Odinga tunasema ya kwamba tunakwenda kumsikiliza ili tuweze kujua katika kututongoza kwake ana kipi cha kutupatia sisi kama watu wa pwani. Mtu hakatai mwito, hukataa analoliambiwa. Ndivyo ama sivyo hivyo? Munatupatia ruhusa twende tukamsikize Ruto? Munatupatia ruhusa twende tukamsikize Ruto? Na Bwana Ruto, mimi nataka nikwambie, wapwani wako tayari kukusikiliza na wewe usitubwage. Twataka kuona maendeleo, twataka kuona mambo mazuri hapa ndani ya pwani kwa heshima ya hawa watu wao wote ambao wamesupport Broadbase. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kilifi South oye! Vijana tibi, vijana ria, nipatieni salamu za Ken Chonga. Huyu ni kiongozi ngangari, kiongozi ambaye hatingishiki, kiongozi ambaye amesimama kidete na watu wake wa Kilifi South. Nataka maua ya mama lao, Mama Mbeyu Gertrude Mwanyanje, maua, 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 maua. Alafu nataka nduru, nduru za kuaminika za kusema Jibaba Mung'aro ni tutam, tutam za Mung'aro, tutam za Mung'aro wewe. Tunasema waliimba siku moja, ODM bado iko, Iko ngangari, iko ngangari kinoma. ODM bado tuko, tuko ngangari, tuko ngangari kinoma. Gladys Wanga bado yuko, yuko ngangari, yuko ngangari kinoma. Na Somadi bado yuko, yuko ngangari, yuko ngangari kune. Na Junnet bado yuko, yuko ngangari, yuko ngangari kinema. Kwani shingapi? Mtwapa hoye! Mimi nataka niseme leo hapa Mtwapa, na nimefurahishwa na vijana na Gen Z. Gen Z, wacha niwapatie busu leo. I love you. Muko chonjo na muko ngangari na chama cha hayati Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niambie wanachama, wanachama wa chungwa, tusiwe kama poponundu. Si ndege si mnyama, sijui mchana ni ndege, usiku ni mnyama, mara o niko chungwa, mara o sijui niko kule. Tukuelewe vipi jamani? Kweli kwa hakika tunasema ya kwamba mtu ajitambulishe kwa tabia zake, na siku zote tabia ina dawa. Wewe kama ni kitatange ubaki na utatange wako, lakini kwenye chungwa tunataka watu wa kukaa na kutulia na kukaa kwenye chungwa na kupanga miradi ya vijana. Sasa hivi tunazungumza na William Ruto, tuambiwe viwanda vyetu, kiwanda chetu cha mnazi kifufuliwe, kiwanda chetu cha korosho kifufuliwe, ama sio vijana? Juzi, ama sio jamani? ODM oye! Juzi na jana William Ruto amefungua pamoja na Mung'aro Special Economic Zone. Tunataka twende tukae na yeye, tuzungumze, tuseme zile ajira pale zote ziende kwa vijana wa Kilifi, wa kike na wa kiume. Kilifi oye! Alafu jamaa mmoja pale anakuja kutuambia oh, sisi twende tuzungumze na yule jamaa ambaye alisema ametuwekea mitego. Hatujui ni mitego ya mapanga, ni mitego ya makisu ama ni mitego ya bunduki. Sisi hatuwezi kujipeleka kichinjioni. Anayetukuna tutamkuna. Kwa hivyo Daktari William alitupatia Ali Hassan Joho, akatupatia Mvurya, akatupatia Kingi, akatupa Fikirini, Dagari, Abubakar, wote kutoka Pwani. Tutakaa kwa kituo, kwa kutulia, tumwambie maneno yetu, na katika maneno yetu lazima watu wetu wawe hapo. Jisimba Mung'aro awe hapo, Ali Hassan awe hapo, Abdulswamad Sharif Nassir awe hapo, na sisi na kina Kenchonga, kina Mama Lao, kina Mnyanzi, kina Zamzamu na wale wengine wa Pwani tuwe hapo, tuone mambo yanapangwa vipi. Taundakala kanga atongo akutakurira azima. Sisi hatutakuwa kila siku ni kanga wachongo akutakuria wazima. Wewe kama ulisema unajimakini, unajiweza, ati oh, mimi sijui nina kibanda changu na chama changu pale, nataka nikwambie sasa unanyamba nyamba nini? Mbona unanyamba nyamba? Mbona unashuta shuta? Aliyekufa maji haachi kutapatapa. Na bado Catherine Omanyo, chukua hiyo kazi tumekupatia. Be strong, you are a strong woman, you are a super lady, and you can manage the Secretary General of the ODM party, the party of the masses. I love you.
ODM! ODM! Mumepata waraka. Karibu Mama G.
Mtwapa hoye! Kilifi South hoye! Naitwa Mama Lao, Mama G, Mama Mbeyu, Mbeyu Bomo. Tuko hapa kuambia chama cha ODM kiko imara. Muko imara au mnaregarega? Kama wewe uko imara kama Mama G, nyosha mkono ndani ya chama cha ODM. Nataka kuambia tunataka heshima kwa chama. Baba alitupa heshima mpaka akalala. Tunataka chama kiheshimiwe. Tunakuzungumzia wewe mmoja. Baba aliyeachwa mwenyekiti hapa ni Mama Gladys. Huyu Gladys hapa alikuwa women rep kama mimi, na saa hii ni governor kule Homa Bay, ndio chairperson wa ODM ndani ya Kenya nzima. Baba Oburu Odinga ndo ameachwa. Yeye ndio party leader na tutamheshimu, tumuheshimu. Deputy wake anatoka hapa kwetu Pwani.
Abdulswamad Sharif Nassir. Mpigieni gavana wa Mombasa nduru. Sisi tunataka kuambia mtu mmoja anaitwa Sifuna. Nimwambie nisimwambie? Huyo Sifuna tumwambie tusimwambie? Sifuna, sikiza. Tulikuwa tumekupa heshima tukakuheshimu kama SG. Taimu yako 18 umeingia saa hizi, kazi imekushinda. Catherine Omanyo pale anaiweza. Wacha kuanya haya, kwa nini unaenda kotini? Unaenda kufanya nini kotini na ulikuwa unajifanya wewe ni mjuaji? Sasa waje tukwambia Sifuna, ulikuwa relevant Kenya ukiwa ndani ya chama cha ODM. Umeisha na kuisha, na kupa wiki 2, you'll be rendered useless and tutakuzika katika kaburi la sahau. Hamuna Sifuna, hamuna sufuria, hamuna chochote hapa. Na ngoja ni kuon Sifuna, Kilifi usikanyage, Kilifi ni ODM zone. Wewe nenda huko kwenu, katafute kura huko, ushaisha. Catherine Omanyo SG, mama lao 3 term ndani ya Kilifi, Mung'aro amalize, mama lao governor wa Kilifi 2032. Mwaonaje hiyo? Mwaonaje hiyo? Asanteni sana.
Asante. Sasa DJ, tunataka uweke muziki mkali sana. Nataka nimuite Governor Mung'aro, ako na special salute ya baba. Anasema nyinyi ambao mko huko kando nyote msonge karibu, mupige salute ya baba, mcheze muziki wa mwisho na Mheshimiwa Mung'aro. Karibuni mbele tafadhali. Karibuni mbele tafadhali. DJ, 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 DJ. DJ, weka muziki. Tafadhalini kujeni mbele tucheze na gavana. Kujeni hapa tucheze na gavana. Kujeni, kujeni, kujeni mbele. Sogeni, sogeni. Tunamaliza sasa.
Baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba,
Kujeni karibu, kujeni karibu, kujeni karibu.
baba,
Gavana nataka kudansi na nyinyi, kujeni karibu.
jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba.
Asanteni, asanteni, asanteni. Mtwapa hoye! Mtwapa hoye! Tusalimiane kwa hewa Mtwapa, tusalimiane, tusalimiane. Basi najua leo tumekuja kwa masuala ya chama. Juzi tulikuwa hapa na rais.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero.
Basi vile nilisema juzi tulikuwa hapa kuanzisha nyumba hapa rasmi hapa ATC, na vile vile hapa Mtwapa tuko na miradi kadhaa ambayo itaanza hivi karibuni. Najua nimeanza kujenga barabara ya Mtwapa Primary imeenda 1.8 kilomita. Tutaanza kuweka ingine ya kwenda huko Copacabana, na tumekubaliana na rais kwa sababu sisi kama kaunti ya Kilifi tulifutilia mbali ushuru wa barabara ya Kilifi Mombasa, ile ambayo inajenga daraja hapa. Wale wa China wakifika hapa katikati ya mji wa Mtwapa, itajenga barabara zote zile za ndani Mtwapa mjini na ziwekwe mashimo ya maji machafu. Vile vile tumekubaliana ile hospitali ilikuwa ijengwe pale ATC itatolewa hapo na tupanue Mtwapa Hospital ikuwe hospitali kubwa zaidi ili watu wetu waweze kutibiwa kwa hali mzuri zaidi. Vile vile hapa Mtwapa Mheshimiwa Ken Chonga na miradi kadhaa tayari amepata plot, tumesema tutanunua kama county ili tutengeze miradi ingine hapa katikati kwa sababu viwanja vilikuwa vimeisha. Vile vile hapa tuna miradi ya mashamba. Mikanjuni iliisha, ilikuwa haijapewa hati miliki. Tutakuja hivi karibuni, mwisho wa mwezi nitakuwa hapa na mkutano wa viongozi hapa wote wa Mtwapa, watatoka kila kijiji tuweze kuongea nao, watuambie yale mengine ambayo hayako katika ile orodha Ambayo nimetaja hapa. Tuko na miradi mingi ya Mtwapa, tutakuja kuelezea leo. Ni siku tumekuja na chama cha ODM. Ni wangapi bado wako ODM hapa Mtwapa? Tuone. Asanteni. Vile vile Mtwapa hii sisi tumekuja kuwauliza, tuko na miradi hapa pia, mradi mwingine wa soko mpya hapa katikati ya Mtwapa. Kuna ploti ambayo kaunti inanunua, alafu tujenge soko lingine, kwa sababu lile pale Mtepeni halitoshi. Hiyo ni baadhi ya ile miradi ambayo hivi karibuni itaanza hapa Mtwapa. Ndio maana na kwa sababu tunafanya kazi sisi kama kaunti tukishirikiana na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo tunataka kuuliza, na sisi tuliachwa na baba, mmeambiwa katika na mnajua katika serikali ya broad based. Sasa tunataka tuipanue zaidi. Tulisema Mkingi ameenda, lakini crown bado kinaishi. Tunakuja kuomba ruhusa watu wa Mtwapa, tuendelee, tuzungumze, tuunde serikali ijayo, ama mnataka tuendelee kuandamana mabarabarani? Wangapi wanataka kuandamana? Naona yule anataka kuandamana, yule peke yake. Na mnataka tufanye mazungumzo ama tusifanye mazungumzo? Wangapi wasema tufanye mazungumzo tuone, ili na sisi kwa mara ya kwanza sisi kama Pwani tukue kwa serikali. Hii miaka yote 20 baba alipounda chama cha ODM alikuwa anataka kuwa kwa serikali ama hakuwa anataka kuwa kwa serikali? Miaka yote 20 amesimama kama rais, ukweli ama urongo? Kwa sababu alikuwa anataka kufanya nini? Kuunda serikali. Hakuna chama kinaundwa katika dunia hii ambacho hakitaki kuunda serikali. Kwa hivyo tumekuja tuwaulize ndugu zanguni, sisi tayari tuko na mawaziri watano waliachwa na baba katika serikali ya muungano. Tuko na ma PS kutoka Pwani 7 katika serikali ya muungano. Tuko na waziri pia kutoka kule Kwale. Tuko na mawaziri 6 kwa serikali ya ODM kama wa Pwani, serikali hii ambayo iko hapo. Tunasema tunataka tushirikiane, tuungane, kiongozi wetu Dr. Oburu Odinga aweze kutuongoza, tukae kwa meza tarehe 27 mwezi wa 3, tukienda kwa NDC kule Nairobi, tuweze kuhitimisha safari yetu hii ambayo tunaenda, na tuchague viongozi wale ambao watachaguliwa na viongozi wa chama katika National Delegate Council. Kwa hivyo mimi nasimama hapa ndugu zanguni watu wa Mtwapa, niwahimize kwamba tuendelee kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa Ken Chonga hapa tunafanya kazi na yeye karibu sana. Hapa Mtwapa ni Chonga si Chonga? Hapa ni Chonga ama mko na mpango wa kando? Basi sisi tunataka tuendelee kufanya kazi pamoja, tubadilishe Mtwapa, tubadilishe Kilifi South. Hivi karibuni pia, kwa sababu ya ushirikiano wetu na serikali kuu, Ken Chonga atawaambia kwamba barabara kutoka hapa Mtomondoni mpaka Chonyi itawekwa lami, na mimi nimeanza huko kuko kando cha Simba, nikije tushikane hapo kwa Ndara, ili ukitaka kwenda Chonyi upite uende Kaloleni, huna haja ya kwenda Mavueni, huna haja ya kwenda Mazeras. Tunakubaliana? Kwa hivyo sisi tunashirikiana kufanya hiyo kazi na Ken Chonga. Nataka kuahidi kwamba tukiwa hapa leo, nikiwa gavana wenu, tuko na mambo mengi hapa kwenu ambayo najua mengine yamechukua muda, lakini hivi karibuni mtaona mambo yakienda haraka haraka. Daraja mpya hili litapunguza traffic hapa Mtwapa pia. Kwa hayo mengi, nichukue nafasi hii niwaulize Mheshimiwa Junnet, hujaongea, si ndio? Basi mniruhusu kabla niite hao wengine wote, niite gavana mwenzangu kutoka pale Busia, anaitwa Paulo Otuoma, gavana wa Busia, awasalimie.
Basacha bakhabanga chingano njecho seleli bafumanga makhuwa ngako mubungoma muno, mubungoma muno.
Asanteni sana, asanteni watu wa Mtwapa, asanteni, nafurahi kuona. I love you, asanteni.
Watamtapa oye! ODM! Asanteni, sitachukua muda sana. Asante sana ndugu Mung'aro na kazi ambayo unachapia watu wa Kilifi. Wanachungwa, sisi tumekuja tu hapa kuthibitisha. Tumetoka kule mkoa wa Magharibi, Tumekuja kuthibitisha kwamba hapa Pwani naona bado mmechunga chungwa. Wangapi hapo wamesimama na ODM? Wangapi hapo wanasema Oburu tosha? Sisi tuko hapo hapo. Tunasema hatutaki chama cha ODM kiumbishwe na mtu yoyote. Kwa hivyo sisi tunamuunga Oburu mkono na tunasema Oburu aendelee kuzungumza na William Samoei Ruto, kwa sababu ODM baba alituacha kama chama cha kuzungumuza. Vile umeelezwa hapo mbele, tumezungumuza na kuunda vyama tofauti tofauti na miungano tofauti. Kwa hivyo sisi tutaendelea kuzungumuza tukitafuta maisha bora kwa kila Mkenya. Na pia tunaunga mkono chama kwamba wale watu ambao hawataki kusapoti chama na wanafanya ukora ndio waweze kusambaratisha chama, chama iweze kuchukua mambo ya nidhamu, ili chama ya ODM isimame imara vile baba aliiwacha. Kwa hivyo Catherine Omanyo, shikilia hapo hapo. Kwa hiyo mimi nasema asanteni na karibuni hivi karibu pia kule mkoa wa Magharibi, na nitarudi kule kuambia kwamba Pwani wanazungumza na sauti moja, na sisi kule pia lazima tuanze kuzungumza na sauti moja. Asanteni sana. Nani namuita? Wacha tukaribishe mwenyekiti wa ODM Gladys Nyasuna Wanga weka.
Je, hii ni Kilifi South. Nyinyi mko ndani ya ODM? Wacha nione wana ODM hapa. Wangapi walimpenda Baba Raila Amolo Odinga hapa? Wangapi wanampenda Ken Chonga? Wangapi wanasema yeye ni 3 term? Chonga 3 term. Na Mung'aro je? Na Mung'aro je? Na Mama G Gertrude Mbeyu? Asanteni sana. Oh, Chonga anaenda fourth. Ataenda fourth. Kwanza wacha niseme vile nimesikia hapa na nimeona aspirants wako wengi sana hapa wa kutafuta viti za MCA, na mimi niseme kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama ya kwamba ODM itafanya free and fair nominations. Na kama unataka kiti, ingia ground, linda ground, chunga hiyo ground, linda hao wananchi. Wakati ukifika wewe hao ndio watakutetea, si kitu kingine. Hakuna kujua mtu, hakuna kujuana, itakuwa free and fair and fair. Ndio watu watembee hiyo barabara. Na ya pili niseme ya kwamba, na ya pili na ya mwisho niseme ya kwamba sisi kama wanachungwa, baba wakati alifariki, alifariki ametuacha ndani ya ile broad based government. Alikuwa amesikizana na President William Ruto ya kwamba kuna mambo ambayo watafanya pamoja, mambo ya wananchi, mambo ya ugatuzi, mambo ya human rights, mambo ya mashamba, mambo ya economic freedom kwa wamama, mambo ya employment kwa vijana. Hayo yote yalikuwa amewekwa pale. Na sisi vile baba ameaga, tumempatia ruhusa Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu aanze mazungumzo na vyama vingine ambao viko na sera sawa na sisi. Tumemwambia aanze mazungumzo kwa sababu chama cha ODM haturudi tena opposition. Ikifika 2027 watu wenye wanataka kufanya maandamano waende kando. Sisi kama chama after miaka 20 tutaunda serikali kama chama cha ODM ama kama coalition of parties ambazo zitakuwa in the ruling party. Ama nyinyi watu wa Kilifi mnasemaje? Sisi tumekuja kuwaomba radhi kama Dr. Oburu anaweza kuendelea na mazungumzo na vile vyama ambavyo tuko nazo na sera sawa, tukianza na UDA. Mnasema aendelee ama isiendelee? Wale wanasema aendelee, nione kwa mkono juu ya hewa. Na tukienda kwa ile meza, itakuwa meza ya nyadhifa na wapwani lazima wakae kwa hiyo meza, lakini itakuwa pia meza ya kuleta zile mambo ambayo zinasumbua mwananchi.
Lazima hiyo meza ikuwe na mambo ya ajira kwa vijana. Hiyo meza lazima ikuwe na mambo ya mashamba. Hiyo meza lazima ikuwe na mambo ya viwanda. Hiyo meza lazima ikuwe na equity na hii mambo yote. Lakini wale watu ambao hatutazungumza nao ni wale ambao wana ubaguzi, wale ambao wanasema mambo ya shares, wale wa kabila, wale ambao hawajui kabila ndogo wanajua kabila kubwa peke yao. Hao hatutazungumza nao. Ama nyinyi mnasemaje? Ama nyinyi mnasemaje? Mimi nimemaliza maneno yangu. Nataka sasa huyo our secretary general ako hapo aje aseme jambo moja, alafu Mheshimiwa Abdul Swamad atufungie mkutano.
Asante DJ. Asante DJ, unajua pia ni jioni watu wanasikia njaa, si ndio? Mwasindaje? Mwasindaje? Nimeongea lugha yenu, nami nawasalimia Mulembe. Mi natoka kule Busia. Mulembe mno, imeisha hivyo. Natoka kule Busia, naitwa Catherine Omanyo, ambaye sasa nafanya chama chetu kizidi kusonga mbele bila utatanishi. Mimi ni katibu mkuu, na nikiwa katibu mkuu ninaelewa kwamba baba alituachia kazi nzito, kazi ambayo haihitaji mtu ambaye ni watermelon. Mnajua tikitiki maji? Yes, kwa sababu ukiwa unayumbayumba ile kazi baba aliwacha, tutasukuma, tutashindwa kusukuma, si ndio? Kwa hivyo nataka nyinyi kama watu ambao mnalinda ground, mtupe nguvu, tusukume negotiations, tulipe wale ambao waliumia katika maandamano, wale ambao walikufa. Huwezi lipa kifo, lakini haki ya Wakenya yote ifanye kutimilizwa. Na baba pia alituachia homework ya kuleta wananchi wote bila ubaguzi Kenya. Uwe maskini, uwe tajiri, kwa baba watoto wote walikuwa sawa. Kwa hivyo hatutaki mtu ambaye anaenda kukumbatiana na wale watu ambao walikuwa wamewatenga. Nyinyi mlikuwa munaitwa hamuna shares, lakini baba akasema Kenyans wote ni shareholders. Na tunataka pia mtu ambaye atafanya maendeleo yaje hapa nyumbani. Kwa hivyo gavana wenu huyu na Mama G na Ken Chonga wote ni watu wanataka kusonga karibu na maendeleo. Mtawapa nguvu, hamtawapa nguvu? Kwa hivyo hata na mimi naomba sana Kenya nzima kutoka Busia, leo tuko hapa, chama ni ODM. Mbarikiwe sana.
Anatosha, atoshi? Sasa wacha nione mkono kwa hewa tukimkaribisha Mheshimiwa Junet Mohamed.
Haya, Mtwapa oye! Kilifi South oye! Sasa tusalimiane kwa mkono, naona mnafurahi sana. Nikisema ODM nasema tuko tayari. ODM! ODM! Mko tayari? Nikisema mko tayari nasema Linda ground. Mko tayari? Mko tayari? Sasa jambo la kwanza, kwa muda ni fupi. Jambo la kwanza, tumekuja hapa kama watu wa chama cha OD, na chama ya ODM ni chama ya kitaifa. Ni chama ya kitaifa, sio hizi vyama ndogo ndogo ambazo zimetengenezwa za kabila. Sijui DCP, sijui wa Munyoro, sijui wa Matangi, sijui wa Maji, sijui wa barabara. ODM sio ya Wajunet, ODM ni OD. Kilifi ni ODM, Mombasa governor ni ODM, Tana River ni ODM, Migori ni ODM, Kakamega ni ODM, Kisumu ni ODM, Busia, kila pahali. Hiyo ni chama ya kitaifa. Sasa sisi tumesema ya kwamba, unajua kuna wengine hapa Kenya wanakasumba ya kwamba chama ya ODM Imetengenezwa na Baba Raila Amolo Odinga ili ifanye kazi ya upinzani peke yake. Hiyo ni kazi ama ni kazi bure hiyo? Chama inatengenezwa ili iunde serikali, si namna hiyo? Sasa mwaka 2027 tunataka tutengeneze serikali ya Kenya. Tunaweza tengeneza kama sisi ODM ama tuungane na vyama vingine ili tutengeneze serikali ya Kenya uchaguzi ya 2027. Wengine wangapi wanaunga mimi mkono? Nione kwa mkono. Sasa ndio chama imekaa na ikasema ya kwamba tuanze mazungumzo kwa sababu uchaguzi sasa ni mwaka ujao, sio mbali. Zamani tulikuwa tunasema 2027, sasa ni mwaka ujao. Sasa tunataka kwanza tuzungumze na chama ya UDA. Chama gani? Tunataka kukaa na hawa chini, tuambie hawa, sisi kama ODM tunataka kuzungumza juu ya sera kwanza. Tunataka tuboreshe maisha ya watu wetu wa ODM. Tunataka kuuliza UDA, mnasemaje kuhusu mambo ya uchumi? Kwa sababu tunataka pesa ikuje mfukoni ya watu wetu wa ODM. Tunataka kuzungumza na UDA kwanza mambo ya uchumi. Tunataka kuongea na hawa juu ya mambo ya devolution. Pesa kutoka juu kuja mashinani. Waongeze pesa kutoka Nairobi irudi hapa Kilifi. Tunataka kuongea na hawa juu ya sera ya elimu. Hii mambo ya CBC ambayo imeletwa na Uhuru Kenyatta ambayo ina nyamba nyamba hapa kwa nchi. Mnataka tufanye namna gani? Tuirekebishe namna gani ili CBC ifanye kazi? Tunataka kuongea na UDA kuhusu mambo ya afya. Hii SHA ambayo mumelete, mnataka tuifanye namna gani? Tuirekebishe namna gani ili isaidie wananchi wetu, hasa wafuasi wetu wa ODM. Tukizungumza na UDA kuhusu hiyo mambo, ni mbaya ama ni nzuri? Hiyo ni mbaya ama ni nzuri? Baada ya kuzungumza juu ya hizo sera, ndio tunauliza hawa, mnagawa serikali namna gani? Kwa sababu tunataka watu ya Kilifi wakuwe kwa serikali, watu ya Mombasa wakuwe kwa serikali, watu ya Pwani ujumla wakuwe kwa serikali. Ndio hiyo ni ajenda ya pili. Ajenda ya kwanza itakuwa mambo ya sera. Sera ya ODM ni hii, sera ya UDA ni hii, gani tunaweza rekebisha na gani tunaweza fanya pamoja. Tukielewana juu ya hizo, ndio sasa tutaenda swala la pili ya kutengeneza serikali. Na tusipoelewana na hawa, tutatafuta pia chama nyingine. Vyama ni vingi hapa Kenya, sio UDA peke yake. Tumeelewana hiyo? Lakini tukielewana tutaendelea mbele. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nione kwa mkono. Jambo la mwisho, mumeona chama iko na masukosuko kidogo hapo na pale. Hiyo msiwe na wasiwasi. Hiyo siwasumbue. Hiyo tutaiweza na tutairekebisha na chama itakaa imara, na hii ndio chama kubwa hapa Kenya na Afrika kwa ujumla. Hakuna chama kubwa kuliko ODM. Tutairekebisha na tuko na mpango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba chama chetu itabaki imara na chama chetu ndio itakuwa chama tawala. Chama ya ODM haitakuwa chama ya upinzani hapa duniani tena, itakuwa chama tawala katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo machache na mengi, nataka kualika Deputy Party Leader wa ODM kutoka hapa Pwani aje wazungumzie kidogo, aseme machache na afunge mkutano kirasmi.
Mtwapa mambo, mko salama? Sasa mimi nitakuwa ni mfupi wa maneno. Hawa waungwana wote wameongea yote, lakini mimi nataka kuambia kwa nini tumeamua kama viongozi wenu kuanza mazungumzo na chama cha UDA, President William Samoei Ruto. Ukitaka kwenda kutafuta ndoa, unaangalia yule ambaye kwamba tabia zinaweza kulingana zaidi. Ukitaka kuoa, huoi yule ambaye kwamba ni nduguyo. Unaoa yule ambaye kwamba tabia zenu zitakuwa zimefanana pamoja. Mimi nataka niregee nyuma katika manifesto ya Baba Raila Amolo Odinga na manifesto ya UDA. Kisha twende katika manifesto ya hawa wengine Ambao kwamba wanazungumza hivi na hivi. Wengine ni watu wako na nyenye nye nyingi sana, sio? Ukiangalia manifesto ya baba, mambo ya affordable housing iko ndani. Manifesto ya UDA, affordable housing iko ndani. Ukiangalia manifesto ya baba, kuna Baba Care, mambo ya universal health. Manifesto ya UDA iko ndani. Ukiangalia manifesto ile ambayo kwamba ni yetu sisi ya ODM, manifesto ya baba, unaangalia ya kwa kuna mambo ya kupeana pesa kwa vijana na akina mama. Ukiangalia manifesto hii nyingine ya UDA tayari iko na mpango huo. Sasa mimi nikajiuliza, na hao wengine wale upande mwingine manifesto yao ni ipi? Manifesto ya upande mwingine ni ukabila. Manifesto ya upande mwingine ni kusema ya kwa wewe sio shareholder, wewe ndio shareholder. Manifesto ya ile upande mwingine, kila kitu ukiamka asubuhi mpaka jioni ni kuleta lawama. Vijana wanapatiwa pesa, oh, pesa si yako, ni ya World Bank. Tafuta zako wewe na wewe utoe. Tunataka kufanya universal health. Oh, kwa nini hii UHC iwe namna hii, iwe namna hii? Wewe mbona mdomo wako unasema kwa sindano wengine wasiwapigwe, wengine wasipigwe? Tukitaka kusema ya kwa hii Kenya iwe ni kitu kimoja, tuungane bila ya ukabila, bila ya watu kusema ya kwa huyu anatoka kutoka area hii na huyu anatoka area hii, linawachoma ndani ya roho yao. Hasa mimi nimekuja hapa wanamtwapa, naomba kuwauliza, naomba nipate jawabu hapa hii leo, siku yangu ya Ijumaa iwe Ijumaa yenye heri na fanaka. Watu wa Mtwapa na wauliza, munataka tuungane, tuzungumze na tufanye mazungumzo ili manifesto zetu na ajenda zetu, chama cha ODM na UDA, munatupa ruhusa tuendelee kwa kunyosha mikono namna hii? Munatupa ruhusa tuendelee na mazungumzo, sio? Nauliza tena, munatupa ruhusa tuendelee na mazungumzo? Mimi nawauliza tena hapa, kwa sababu tutaenda katika National Delegates Conference. Wenye chama si Abdulswamad Sharif Nasir, mwenye chama si Gladys Wanga, mwenye chama si Junet Mohamed, wenye chama si hao waungwana walioko hapa. Nyinyi ndio wenye chama cha ODM, na nyinyi ndio ni wale delegates mutaenda kuitika ya kuwa ni kweli ama si kweli. Nauliza tarehe 27 Machi, delegates wa eneo hili la Kilifi, na wauliza kwa unyenyekevu, munakubaliana na sisi ya kwa tukifika pale tuulize swali ya kwa I who will have Dr. Oburu Odinga as our party leader? Si mutakubaliana na sisi? Mutakubaliana na sisi? Niulize swali la pili, wangapi wanakubaliana siku hiyo tukiuliza, je, mnataka tuende rasmi mazungumzo ya kuangalia jinsi tutafanya kazi pamoja na UDA, mtakubaliana na sisi? Hii kazi imeisha bwana. DJ, fanya mambo yako, adhana ikiingia utulize mosmos. Mtwapa, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri.